Tuelekee kaunti nambari 25 ambapo serikali ya kaunti ya Samburu kwa ushirikiano na shirika la Eyesight Operation imezindua rasmi shughuli ya upasuaji wa macho bila malipo katika hospitali ya Suguta MarMar. Akizungumza katika uzinduzi huo, mwakilishi wadi wa Suguta James Leleruk amewataka wakazi wa Samburu walio na matatizo ya macho kujitokeza kwa wingi kupokea matibabu. Zoezi hilo linatarajiwa kuendelea kwa muda wa wiki moja. Tayari watu 45 wamefanyiwa upasuaji huku wengine zaidi ya 200 wakitarajiwa kufanyiwa upasuaji kufikia mwishoni mwa wiki hii. Watu kutoka kaunti jirani za Laikipia, Baringo, Isiolo na Marsabit wanatarajiwa kunufaika na matibabu hayo.
Mimi nawasihi watu wetu wote wale ambao wanafikiria ya kwamba maybe bado hawajafika waweze kufika, waangaliwe. Kuangaliwa ni bure, kutibiwa ni bure. Kwa hivyo tunaambia tu watu wetu wale ambao wako na shida ya macho, hata watoto. Nimeona hata kuna watoto wawili ambao wameweza kuletwa hapa, na kwa sababu hao wanataka nini kimaalum yao itaanza Friday.
Tumeona ya kwamba zile areas zenye watu wanapata shida ya macho sana ni zile tunaita ASAL areas, kwa sababu hizi ni areas zenye ziko na a lot of doubt, a lot of sunlight yenye ina affect sana watu macho. So generally Samburu is categorized as one of the areas where cataract cases are very high because we know it is a semi-arid area.
Tunatarajia kupata wagonjwa 200 na maybe 200 plus. Leo tume-identify 45 patients due for surgeries. Surgeries wa aina mingi, some cataracts, some with some other injuries. Na maybe leo tutamaliza maybe 45, kesho another pool.